Anaandika Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mwanadamu mwenye malengo anaweza kubadilisha rangi za nguo, nyumba na kuishi, hata anaweza kubadili muonekano wa mwili wake, lakini sio tabia yake. Asante Good Father Tale, jana ndio nilipata muda wa kufanya mazungumzo na wewe japo kwa uchache, tangu umepewa dhamana ya kuwa mwakilishi wa wana Morogoro Kusini Mashariki kwa maana ya mbunge. Jambo kubwa lililonipa faraja ni kwamba nimekukuta Good Father Tale ni yule yule, hujabadilika, huna maringo, na ni binafsi nimefurahi kuona kama bado ni mwenye kutamani maendeleo kwa kila aliyekuzunguka. Endelea na moyo huo huo ili ufikishe malengo ya wana Morogoro Kusini Mashariki na taifa kwenye mafanikio makubwa, ameandika Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Na hii imekuja baada ya kuweza kupata mwaliko wa kuhudhuria bunge katika siku ya jana katika jiji la Dodoma. Sasa baada ya taarifa ya kuhudhuria bunge, mwanadada Mange Kimambi kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram amekuja kuchapisha taarifa na kumshukia waziri wa maliasili na utalii, na amemuita mara tatu kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Na Mange anasema, haya ni matusi gani mnawatukana wasichana wa Kitanzania? Hivi ni mastaa wangapi walimsaidia Mama Samia kwenye kampeni zake, alafu mnaenda kumpa masifa huyo mganga? Hata kama alipu kitu, ila hizo kiki mnazompa bure ni bora muwape wadada waliomsaidia Mama Samia kwenye Mama Sema na Mwanao. Huyo mganda ameshawahi msapoti Mama Samia kwa lolote, hata kumposti kumpa hongera hajawahi. Najua sio makosa yako, najua umedanganywa na Babu Tale. Babu Tale hana akili, analeta utimu mpaka bungeni. Tunaelewa Babu Tale ndo alikuingiza chaka kwenye ishu hii. Sasa Mange anaendelea kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anasema, sasa swali nalokuuliza wewe waziri mzima, hivi huyo Zari anaenda kutangaza utalii wapi? Followers wake asilimia 95 ni Watanzania wenyewe tu yani, so anaenda kuwatangazia Watanzania wenyewe utalii wao ambao wanafahamu kila kitu kinachoendelea. Ni bora mwauzishe sura Watanzania wenyewe. Hakuna Mtanzania aliyependa hili jambo. Acheni kumsikiliza Babu Tale huko bungeni, hakawii kuambieni muanze na kumlipa Zari the Boss Lady. So wasichana wetu wako Dar es Salaam hapo wamepauka tu mpaka alafu nyie mnahangaika na huyo mganda anayesema yeye ni tajiri. Hivi hamjistuki kweli kweli? In fact huyo ameandika Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na imekuwa moja kati ya stories ambazo zimechukua headlines kubwa sana katika siku ya leo kupitia kwenye mtandao wa kijamii for today, ambayo inamhusisha Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Na ukipita kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ni kama Mange amechafukwa kweli kweli yani, na kuja na hii sehemu ya taarifa ambayo imechukua headline katika siku ya leo. Mange ni tafsiri yake ni kama hakubaliani na kile ambacho kinaonekana kuendelea kuwa posted kupitia kwenye mtandao wa kijamii ambacho kinamhusisha Zari the Boss Lady kupata mwaliko rasmi kwenda bungeni. Badala yake matamanio yake makubwa zaidi, anaona hii inaweza ikafaa zaidi kwa Watanzania ambao walionekana kuweza kumsupport mama kuanzia mwanzoni kabisa wa tukio lake na hata baada ya yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rasmi, na hiyo ilikuja baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni marehemu kwa sasa. Na hii ni moja kati ya classified stories ambao unapaswa kuweza kuifahamu wewe ambao unatizama Reliable Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Oya, niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.